Hapa ni mkoa wa Singida, jimbo Katoliki la Singida, na hapa niliposimama ni mpaka kati ya mkoa wa Singida na mkoa wa Dodoma, au unaweza kusema jimbo Katoliki la Dodoma na jimbo Katoliki la Singida. Na hapa niliposimama sasa hivi ni jimbo Katoliki la Dodoma au mkoa wa Dodoma. Kwa heri mkoa wa Singida, karibu mkoa wa Dodoma au karibu jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Hapa ndipo ambapo tumempokea Baba Askofu Msaidizi Mteule Wilbrod Henry Kibozi. Shamra shamra, nderemo, shangwe zimekuwepo na zimeendelea. Umeona masista Mtakatifu Gemma Galgani, jimbo kuu Katoliki la Dodoma, wakiwa na furaha. Wanaamini kwamba na ni kweli kwamba wao ni watu ambao wamepata mtumishi. Kumbuka masista wa jimbo na baba anakuja kuwa msimamizi msaidizi wa jimbo. Kwa hiyo kwao ni shamra shamra. Hii haimaanishi kwamba wengine hawafurahi, hapana. Ndio maana umeona nyuso za furaha, nderemo, magari yamepaki, vyombo vya habari vingi vipo hapa. Kwaya tatu ziko hapa, kuna nyingine imevaa wawata, nyingine imevaa kama kigogo fulani hivi, nyingine nyeupe na nyeusi. Yaani hapa ni Wanyausi msangalale, ni mwendo wa msangalale. Hebu kashuhudie kidogo namna ambavyo mambo yalivyokuwa na mazuri zaidi, lakini nikukumbushe hapa ndipo mpakani ambapo tunampokea wageni kutoka Dodoma wanatoka huku na wageni kutoka Singida wanatoka huku. Kwa hiyo tunakutana katikati kama ambavyo Musa aligawa ile bahari, tukapita, wakaacha yote wakamfuata.
Hii kadi huyu kiongozi kiboko. Kwa hiyo utaungana na viongozi hapa kupokea. Sio kila mtu atakwenda kumpokea, nyinyi ndio mtampokea viongozi. Asanteni sana. Mungu awabariki. Wanakwaya twaeni kwa pamoja hapo. Jimbo la Dodoma oye! Oye! Sasa naomba tuwe watulivu. Baba atakuja hapa mbele. Naomba Baba Gendia. Samahani. No, naomba mje huku mbele tafadhali. Naomba mje huku mbele. Sasa kwaya naomba kidogo mnyamaze. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza kabisa nilikuwa naomba tuanze na sala kutoka kwa Baba Askofu wa Jimbo la Kahama. Baada ya hapo tutafanya utambulisho mfupi, halafu ndio tutafanya ile programu yetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mungu mwema, asante kwa zawadi ya siku ya leo, siku nzuri ambayo umetushirikisha bila mastahili yetu. Sisi tuliotoka Kahama tunakushukuru kwa kutusafirisha salama na kutufikisha hapa tukiwa na baba mteule wetu, askofu mteule, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Wilbrod Kibozi. Tunakushukuru pia kwa kuwasafirisha waliokuja kutupokea na kuwafikisha hapa salama, na tunakushukuru kwa moyo wao karimu na mapendo na kwa mapokezi haya mazuri. Tunaomba endelee kutubariki Na ubariki yote yatakayofanyika hapa na baada ya hapa, yaendelee kuongozwa na nguvu yako na upendo wako, nasi tuendelee kuyafaidi, hasa tunapomfikisha nyumbani baba yetu mteule Wilbrod Kibozi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria mama wa Mungu, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
utuombee. Amina.
Naomba tumshangilie sana Baba Askofu wa jimbo la Kahama. Sasa baada ya sala hii, niombe wanakwaya wimbo mmoja dakika 2, wote tufurahi, alafu tufanye utambulisho. Wanakwaya.
Bwana kaniita kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito. Bwana kaniita kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito. Nami nikasema, nenda Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Umeniita katika wito huu, umeniita, nimeitika wito. Kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito. Bwana kaniita kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito.
Asante kwaya. Asante kwaya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ninaomba waandishi wa habari mna basi mkaeni kidogo pembeni pale na watu wengine wamuone waone vitu hivi. Sasa kwanza nataka nitoe utambulisho. Aliyeongoza sala hii ni Baba Askofu wa Jimbo la Kahama, Mhashamu Christopher Ndezeye. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini amefuatana na rekta wa seminari kule Kahama. Mimi ni mwito kwa jina la nyumbani Omkunirwa Padre Rutechura. Lakini sasa mimi sitaki kusema yule ambaye tumemfuata ni nani, watasema wenyewe hapa. Kimaliza utambulisho huo, nije sasa ujumbe wote wa Kahama, hebu punga mikono juu kabisa, pigeni makofi mengi. Upande wa Dodoma, halmashauri ya walei inaongozwa na mwenyekiti wetu hapa, pigeni makofi mengi sana. Wako mapadre ambao hakika wako hapa, wale ambao sitawaona vizuri. Tunaanza na paroko wa Bahi, mwenyeji wetu kwenye ardhi hii, Father Majuto. Anakuja paroko wa parokia Yohana Mtume, Padre Muhindi, ingawa sio Muhindi, yuko hapa. Nani mwingine msahau? Vika watawa, nyosha mkono popote ulipo. Huyu hapa, pigeni makofi. Lakini halmashauri ya walei.
Yuko mhazini Ana Muyale, yuko hapa mwalimu. Sasa baada ndio mtu uje kuungane, maana hivi vitu hivi sio vya kawaida. Sasa sister mkuu yuko wapi? Sister mkuu, haya maneno ya makofi kwake. Shirika la Mtakatifu Jema. Sasa baada ya hili, naomba nimkaribishe Father Sosi Ndendia aseme maneno aliyotumwa na Baba Askofu Mkuu, kwa sababu ndiye anayemwakilisha, na baada ya hapo basi kuna tukio maalum litafanyika kwa heshima ya askofu msaidizi mteule. Karibu sana Father Ndendia.
Mhashamu Baba Askofu Christopher Ndizeye, Baba Askofu mteule Baba Kibozi, Baba Rekta, mapadri wote, watawa na waumini wote, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma ametutuma tuje tukupokee na kukwambia karibu nyumbani. Asante sana. Tunapokaribisha nyumbani,
Na tukio linakuja sasa ili aendelee kujisikia na ameanza kuwa nyumbani.
taji la ambalo umevishwa ni ishara ya kukukaribisha nyumbani tena. Tukitoka hapa tutaanza safari ya kuelekea nyumbani. Utafika hapo Bai, utawasalimia waumini wako pale, wako barabarani, utawasalimia kwa kuwabariki. Na tukitoka hapa moja kwa moja tutakwenda nyumbani kwa Baba Askofu Mkuu anakusubiri kule kwa ajili ya utaratibu mwingine ambao utakaweza kuja kufuata baada ya hapo. Kwa niaba ya waumini wote ambao tumekuja hapa na mapadri, tunaomba utubariki, na baada ya hapo tuanze safari yetu kuelekea Dodoma. Karibu baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa wema na upendo wako mkuu umetukutanisha hapa na kuomba uwashushie neema na baraka yako waamini hawa ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baraka hii ikae na kudumu nao daima na milele. Asanteni sana kwa kunipokea. Mungu awabariki sana. Asante.
Asante. Sasa kabla hatujaondoka hapa, wanasema ukienda Roma fanya kama Warumi wanaofanya, tupate angalau tambiko ambalo halina mawaa.
Asante sana.
Ngoma ile kigogo iko wapi? Hebu dakika mbili tu. Ngoma ya kigogo dakika mbili tafadhali, tuondoke. Anasema wamempata Mungu, aliwapata kwa shida sana, tena wamemtafuta kama vile wanavyotafuta dhahabu chini ya ardhi. Naomba tuingie kwenye magari, wageni wetu wote wote ingieni kwenye magari sasa, tuanze safari. Hapo hapo mliposimama, msogee mbele kabisa. Atashuka hapa, atawasalimia, tutaenda na safari. Lakini tafuteni kwa wimbo kazuri eh?
Kristo. Bahi, mnayo furaha? Sasa nilikuwa naomba tuanze kazi moja. Yuko wapi yule mzee? Hajaonekana. Yuko wapi yule mzee wa halmashauri? Watuendelee. Wanabahi, mna furaha? Sasa nianze kutoa utambulisho mfupi. Kwanza nianze na mwenye nyumba, maana Wagogo wanasema nyakaya sangalale na mjenzi naye sangalala. Baba Father Majuto, hii ndio parokia yake ya Bahi. Pigeni makofi mengi sana. Huyu vika wa watawa yuko wapi? Huyu hapa vika wa watawa, pigeni makofi kwake. Hapa ninaye Father Muhindi, paroko wa parokia ya Yohane Mtume St. John's, makofi mengi. Halmashauri ya walei yuko baba hapa, mwenyekiti, inua mkono juu kabisa. Mweka hazina hayupo, lakini niendelee kule. Baada ya yule baba ambaye ni vika wa watawa, anakuja rekta au gombera wa seminari ya Kahama, si mwingine ni Padre Omgurusi Rutechura. Alafu anafuata sasa yule aliyetumwa na baba askofu mkuu ampokee mgeni wetu, si mwingine ni Padre paroko wa kisasa Padre Sostenes. Naomba mpigie makofi mengi sana sana. Na bila kupoteza muda, Padre Sostenes, watambulishe hao wazee wawili.
Ya. Asante sana. Kristo. Baba mwasema Baba Askofu Christopher, hawa ni waumini wa parokia Bahi. Naomba wasalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Bahi oye!
Baba Askofu mteule wa Kibozi, waumini wa Bahi wana furaha kubwa sana kuweza kupokea. Tunaomba muweze kuwasalimia. Karibu baba.
Ukweni Kristu. Asanteni sana.
Asante sana.
Sasa baba Padre Lendia, watu napenda la Ndedia, ndio maana natafuta. Naomba leo kwa sababu tuna walei hapa, mzee huyu atoe sauti moja tu, dakika moja, alafu tukukaribisha sasa uweze kumkaribisha baba askofu wa Kahama. Karibu.
Walei wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo,
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu.
tunawashukuru sana kwa kutupokea na kumpokea baba yetu. Hongereni.
Sasa kabla baba Sostenes hajamkaribisha baba askofu Christopher Dezie wa jimbo la Kahama, naomba wanakwaya dakika moja, useme dakika moja, piga wimbo mkali hapo tafadhali. Kwaya master, tokea haraka. Kwaya master.
Bwana kaniita kwa sauti,
Kristo. Sasa bado Sostenes, Wanabahi wana shauku ya kumsikiliza baba, lakini kuombe kabla kumkaribisha, hakikisha umewapa ule mwaliko maalum leo na kesho Wanabahi ili nao wafurahi. Karibu Baba Sostenes.
Asante sana. Tunawakaribisha sana katika sherehe ya kuwekwa wakfu kwa baba yetu Kibozi. Kesho itafanyika Mbwanga maili 2. Misa itaanza saa 4 kamili asubuhi. Karibuni sana. Leo, sema leo, sema leo, saa 11 jioni tutakuwa kanisa kuu kwa ajili ya masifu, kwa ajili ya ibada ya kesho. Mnakaribishwa sana. Njooni wote, ila nauli jitegemee. Baba Christopher ndiye karibu kwa ajili ya kukaribisha baba tupatie baraka.
Wanabahi, tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunamshukuru Mungu kumfikisha hapa Bahi mteule wetu, na hivi basi naomba nimkaribishe ili aweze kuongoza sala fupi na kutubariki. Baba, karibu.
Kabla ya sala fupi, nami nipende kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri na kwa nyuso za uchangamfu. Mnanipa picha nzuri mimi kuwa mnanipokea ninaporudi nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa haya yote ambayo mmetutendea. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu Mwenyezi, endelea kuwa pamoja nasi katika haya matukio yanayoenda kufanyika kuanzia sasa mpaka hapo kesho. Tumie Roho wako Mtakatifu atuangazie yote, tuyafanye yote kwa hekima na busara, lakini pia kwa moyo wa ibada kweli, ili iwe ni sehemu ya uinjilishaji mkubwa katika jimbo letu. Tunakushukuru kwa kutusindikiza salama mpaka hapa. Tunaomba pia wote wanaosafiri na watakaosafiri kuja katika tukio hili, endelea kuwapa neema na baraka zako na wasindikize salama. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kaeni na amani ya Kristo.
Naomba twende kwenye magari wote, kwa endeleeni kuimba tafadhali.
Msafara wa Baba Askofu mteule umeshaingia kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, na karibishe sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma na Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kwa ajili ya kumpokea rasmi Baba Askofu mteule Padre Wilbrod Henry Kibozi. Karibu sana baba nyumbani kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Karibu sana baba. Baba. Basi baba anasindikizwa na Baba Askofu kutoka Kahama, Baba Ndizeye, karibu sana, anaungana na wahashamu Baba Askofu kwa ajili ya kumpokea. Karibu sana baba. Baba, baba, baba huyo baba. Karibuni sana, karibuni sana. Na mara baada ya kumpokea Mhashamu Baba Askofu Mkuu atamkaribisha moja kwa moja ndani kwa ajili ya mapumziko. Karibu sana. Basi tunachukua picha za ukumbusho. Picha hii ina viongozi mbalimbali. Baada ya picha hiyo, nitaomba Baba Sosi na mwenyekiti ili tupige picha Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu Mkuu Luigi Tadeo Ruwaichi, Baba Askofu Mkahama na Rekta wa Seminari ya Kahama wapige picha ya ukumbusho kwa pamoja kwa ajili ya kumbukumbu.
Karibu Dodoma baba, baba huyo baba, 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 baba huyo baba,
Baada ya
Sawa. Familia ya Mungu Kristo. Yetu ni furaha kwamba mwanetu amefika salama. Tunawashukuruni sana wana Kahama kwa kwenda kumsindikiza. Tunawashukuru ninyi nyote mliokwenda kumpokea pale mpakani, Baba Leja na Mr. Mavunde na wengine wote, tunasema asante sana. Wanahabari tunawashukuruni. Naamini nimepata nafasi ya kuchukua matukio hili kwa vizuri. Kwa hiyo naamini documentary itakayopatikana itakuwa nzuri sana. Kwa walinzi wote mna maaskari, nasema asante sana. Tunathamini sana mlichokifanya kwa pamoja. Ndio mambo yanaanza, safari bado ipo. Naomba tuendelee kuwa pamoja katika kumsindikiza mpaka hapo tutakapohitimisha yote hapo kesho. Basi naomba tusimame tusali sala kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba uliye mwema, tukupe nini kwa zawadi hii kubwa, kwa siku hii kubwa, kwa uwepo wa ndugu yetu Askofu mteule na ndugu zangu wengine wote. Endelea kushusha baraka zako Mwenyezi kwa jimbo hili na watu wote, Tanzania yote, ili kwa pamoja tukufahamu zaidi, tukutumikie kwa upendo mkubwa, ili siku moja tuweze kuwa pale ulipo. Tunakimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Kwa maombezi ya Mama Maria, Mtakatifu Joseph na watakatifu wote, baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na wakaa nanyi daima.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunashukuru sana na endelea kubaki na sisi. Kumbuka kwamba hii ni Johari Media, unapata matukio yote mubashara kabisa live bila chenga, kuanzia hapa mpakani mpaka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nimesimama mpakani kuashiria kwamba jamani, kanisa la huku na la huku ni kanisa moja, Katoliki takatifu la mitume, ni kanisa moja. Kwa hiyo tuna umoja jamani, watu wa Singida na watu wa Dodoma. Ndivyo ambavyo umeona na ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Hii ni Johari Media na asante sana, tukutane Dodoma kwenye masifu ya jioni na matukio mengine ambayo yanaendelea. Leonard Mwacha, nyuma ya kamera Sister Scholastica Tesha. Asanteni sana.